Kuna mzee mmoja mmekutana naye mimi kama wiki mbili zilizopita, muamala mwingine wa kibiashara. Yule mzee akaambiwa mimi ni imamu. Mimi nikajua kama huyu mzee maskini ameathirika sana mambo ya bid'a. Aliposikia akanikumbatia, nishika. Nitaka kumwambia mimi si imamu wale, sina hizo baraka hizo zitafuta wewe hapa. Lakini nikasema acha nimsikilize. Akaniambia yule mzee siku moja katika mazungumzo ameuza nyumba yake milioni 30. Wallahi rabbi, si kisa cha kutunga. Mzee yuko hai, kwa milioni 30. Kisha akaja ustadhi, nafikiri wale mshawidhin, maustadhi waganga waganga wale, na msima ustadhi wale, na akishapiga kofia chake na kizibao yeye na tamtama zile anazozitamka tamka pale, watu wakaona basi ni shekhe kubwa. Wakamwambia, angalia bid'a, nyinyi mwasema bid'a katika dini peke yake zinamfanya mtu mzuka, hata katika dunia pia. Wakamwambia hizi pesa hizi twende nazo mahali kabla hujazitia kwenye account, sababu walilipwa cash. Milioni 30 begi kubwa hilo, beba kwenye begi, twende tukazisomee, zitakuwa nyingi. Wallahi alazim, mimi nawaambia hiki kisa kwa mwenyewe aliyefanyiwa hivyo, niambie, sitaki kumtaja. Mtu ana uwezo wake. Asema tukaenda Nyali huku, kuna sehemu wanao wale waganga waganga ushukia huko baharini kama kipango hivi, wawaambia watu kuwa pale kuna majini Waislamu. Tena mzee paka leo yuamini alivyo, subhanallah, paka leo yuamini. Anasema tena wale jamaa zetu wana nguvu wale kuliko wale wa makafiri wale. Sema uko pale usikia wapita na ukabaki mzee, ukabaki hapo hapo. Kumbe jamaa wamenunua begi la fanana na lile begi lake, alitia pesa, wakatia makaratasi mle ndani, sijui vituko gani. Alipofika pale na begi lake, ambapo kaa hapo tulisomee, akabadilishwa begi, akapewa makaratasi. Asema mpaka leo sijawaona wa jamaa. Milioni 30 zikaenda. Muona ukhurafi? Sisi tuambie ukhurafi mbaya, mwatuona wabaya. Hawa watu washaanza kukoniwa sasa, na bado wako wengi watakoniwa. Bakini tu makhurafi, njoo kwenye sunna ya akhi, utapata raha huku. Huku hakuna gharama huku kwenye sunna. Watu wa sunna hawana gharama kabisa. Hutamwona mtu wa sunna hata siku moja kwambia ndo tupikie pilau tusome hitima, hakuna kitu kama hicho. Atakwambia muombe dua baba yako na mamako mwenyewe, Allah ataikubali biidhnillah, na wewe utakuwa katika wale aliowasifu Mtume, au waladun salihun yad'u lahu. Wataka kujijua wewe ni mwema ama si mwema, jiangalie wawaombea wazazi wako au la. Ikiwa wawaombea wazazi wako, basi wewe ndio au waladun salihun yad'u lahu. Huwaombei wazazi wako, wewe si walad salih, anta talih. Sisi tuwaambia watu hivyo, lakini sikwambii kwa nitaleta watu 30 nitapiga. Wewe atakaye pesa ngapi? Kuna mmoja kwa mtaka dua pesa ngapi? 500, 1000, 2000. Kila pesa ikiwa nyingi ile dua ya wa ndefu, bismillah ta, bismillah ba, bismillah qaf, bismillah kaf. Waona jamaa piga piga, kumbe nini? Urushiwe na mtele pia. Sio mtele wa kazi gani ule urushiwa jamaa, ama mtama watu warushiwa, ndio kukoniwa huko, ndio kukoniwa watu. Kama watabeba mtele uende nao, kama watabeba kuku uende nao. Wewe wasikia sikia nini? Chinja kuku. Akitamani kitu yule mganga yakwambia utinde. Akitamani nyama ya ng'ombe akwambia chinja ng'ombe. Akitamani nyama ya mbuzi chinja mbuzi. Wa hakadha yalabuna biuquli nnas. Kwa hizi ni katika bid'a. Nimetoka mbali kule kwenye bid'a ya nini? Ya kusalimiana kule baada ya salamu. Lakini nasema hizi bid'a tujiepushe nazo zote hizi, kwa sababu zitawafanya watu wajinga. Wallahu almusta'an.